Mombasa. Gen Z manze, kwani umeanza rada gani manze? Umeanza kutulet down chini. Kenye tu mission yetu ilikuwa huyu msee atoke. Lakini nyinyi wana mission yenu ilikuwa Joho aingie. Na mission yetu ilikuwa huyu msee atoke mwenye alikuwa juu. Kwani juu amekuja huko sasa ameshaanza kuwa mweupe kama pamba? Juu amekuja Mombasa, ameanza kuwa mweupe kama pamba. Rada ni gani wase wa Mombasa? Huyu msee alikuwa atoke aende. Hatukuwa keti pale. Gen Z, rada ni gani? Chaneni na ufala. Na tuliambiwa Wakenya wameisha, wajinga wameisha Kenya. Kumbe wajinga ndio wengi. Wajinga ndio wengi hii Kenya. Na mlisema Wakenya wameisha wajinga. Wajinga wajaisha bado. Nimeona wajinga wako. Wakianziwa na Mombasa, wajinga ni wengi. Na nyinyi ndio mnasemanga nyinyi ndio mmechanuka Mombasa. Kumbe nyinyi ndio mafala wa kwanza na wa mwisho kuonekana hii dunia. Na hatutaki kitu kaa hiyo tena. Huyu msee akikuja Kanairo itakuwa ni kumchuja. Hakuna ati anasimama pale ati atuongelesha kwa ndae, anachujwa. Hizo maendeleo zenye sijui alikuwa anasema anakuja kufungua Nairobi hatutaki. Aende akiendanga. Chana kuja ati kutumiza hapa. Sisi tunataka utoke na dialogue ni lazima itafanyika. Lazima ifanyike. Wewe kazi yako ni kutuumiza umiza hapa sijui nini. Hata kwa mfuko mbele nyuma niko na ngovo peke yake. Niko na ngovo peke yake. Hata beta unye wakati wenye alikuwa pale sikuwa naumia. Alafu kuna kitu kingine nataka nibanje. Riggy G huyu msee asikuumize hapo. Riggy G, tabu zicheki vizuri. Usione huyo msee ameingia hapo, mlango na ya mlango ya nyuma. Tabu iangalie vizuri. Juu kuna msee atakuumiza hapo. Nataka uanze kucheza game zako fine. Uanze kuangalia Central vizuri. Anza kutafuta kina Kimani Ichung'wah saa hii. Mwanze kukaa kitu kimoja. Mwanze kusikizana. Mwachane na ufala sijui nini. Hiyo ufala ya kutusiana tusiana saa hii hatutaki. Mtazega mkiendelea kutusiana. Mtazega. Sasa wewe Kimani Ichung'wah, wewe kwanza wewe, sijui ni kipia ama ni nini. Hebu angalia vizuri watu wako. Chana hiyo ufala saizi yenye uko nayo. Mkio sijui na Kang'ombe. Hautaki hiyo ujinga yenye mko nayo. Unasikia? Hataki ati sijui nini. Nataka Limuru 3 irudi. Madha, rudisha Limuru 3. Hawa sasa ndio wasikizane venye inafai. Na hiyo Limuru 3 this round ikuwe Thika. Juu huko ndio Thika inafai. Na unyakue. Unasikia? Mpaka unyakue pale. Juu msee alikuja kutuchocha na soko ya Gedho. Ati ndio aliunda na si yeye. Na hata soko ya Gedho bado haijawahi funguliwa. Tunadai ifunguliwe. Jua mama hapo hivyo wanaambiwa sijui soko itafunguliwa lini na haijawahi funguliwa. Hapo tu wase walikuwa wanakuja tu kumadiwa. Hakuna kitu ingine. Huyu msee ni kila na tunataka azege kabisa. Hatutaki akae hapo. Azege akizeganga. Na hizo soko zifunguliwe. Na nimepatiana ina week. Sitaki kujua yeye ni nani. Nimempatia wiki moja. Soko ikuwe imefunguliwa. Wiki moja na utajua Gen Z ni akina nani. Hii si ile Gen Z ya Mombasa. Unasikia? Hii si ile Gen Z ya Mombasa. Nimepatiana wiki moja. Kasi hivyo kuja unibambe. Unasikia? Kuja unibambe na hizo Subaru za Manyaru. Kuja nazo. Hiyo soko itafunguliwa. Unakuja kuwachocha chocha hapa sijui nini. Soko ifunguliwe. Na soko ya Gedho ndasema ifunguliwe na nimepatiana wiki jamu. Ni wiki jamu. Watoke kwa hizo soko, watoke huko kwa matope. Umeishi kuweka kwa matope ukiwachocha chocha. Na Unyali jenga soko. Unyali shajenga hiyo soko. Na soko achaneni ifunguliwe.
Haya, number 4.
Hataki ufala, mse utazega. Na hizo.
Number 4, number